This lady was pale Sharon alikuwa, walikuwa wanamwambia, the boss alikuwa anamwambia, tumekununua pesa mingi sana, umefanya tukafilisika, and for now we will not be paying you, tunataka ufanye kazi and tutakupea pesa yako at the end of the contract, which was not according to the agreement this lady had with the office, unaona? So anaambiwa wewe unafaa kukaa tu fanya. Alikuwa anasema kwamba hajalipwa. Hiyo ni the first thing. There is a time that this lady was beaten, alipigwa na chuma hadi kwa mkono na mkono wake ulikuwa umevimba, unaona? And the other thing ni kwamba alikuwa anafungiwa gas, yeah? Akishafungiwa gas, these people are going, sijui wanaenda wapi, they are buying cooked, they are buying hizo chakula kutoka nje, wanakuja na
Asante Yesu, maana wewe.
Hi guys, welcome, and today tuko na kesi hapa Saudi Arabia ya msichana anaitwa Sharon ambaye guest wetu amejaribu kudeal na agent wa Kenya. Agency ya Kenya iko very ignorant, so nataka atuelezee nini inaendelea between Saudi na Kenya. Okay, guest, you are highly welcomed.
Okay, thank you, thank you, thank you, Ivano. Imekuwa story refu sana by the way. Meanwhile, we have tried our best, yani our level best, but still is like there is no, like hakuna progress to, yani hakuna progress at all at all. It is a story that we started. I think it reached me. I think now I have like a one week nikikuwa nikijaribu kumshughulikia, yeah? But ni story ambayo pia sometimes I feel like this agent was too reluctant. Yani anahisi kwamba yani ako tu sawa kabisa even though somebody is suffering somewhere, yani kwake anahisi kwamba ako sawa kabisa, yeah?
MC.
Okay. According to this agency nimekuwa nikiangalia and nilikuwa nafanya tu research yangu, yani kujaribu kuangalia if these people
Hello MC.
Yes.
Hebu anzia from the start, who is Sharon? Where is she? Hivyo.
Okay, yeah. Okay. Sharon exactly anaitwa, the real name anaitwa Sharon, yani anaitwa Magdalene Sharon Kaula. Magdalene Sharon Kaula alikuja Saudi, I think that is March 20, 22nd of March, eh? Just this year, 22nd of March. And then she has been in Saudi for that period mpaka sasa hivi, eh? Come date 19th of April, she started complaining of boss wake kwanza mlipi, and then this boss was complaining that alimnunua pesa mingi sana hadi akawafanya yani wakafilisika, eh? They went bankrupt because of just buying this lady, unaona? Wanamwambia kwamba tulikununua pesa mingi sana and ya kwamba you ulifanya mpaka tukafilisika, you see that kind of insult, yeah? So with the time walikuwa like anafungiwa kwa nyumba the same same, yani anafungiwa kwa nyumba, these people will go outside, watarudi baadaye, but anafungiwa kwa nyumba, you see. So this lady was not that complaining, she was trying to cope up with the kind of situation she was in. And yeah, with the time alikuwa anajaribu yani anaongea yani na ule anaitwa nani, yani Veroni, yani the agent mwenye alimpeleka huko, unaona? This agent mwenye alimpeleka huko sasa alikuwa anajaribu kuongelesha, eh? But the agent was like, oh, tunashughulika, tunashughulika, meanwhile tunashughulika, just be calm, tunashughulika. That was date 19th of April. So walikuwa wanamwambia we are not going to, this family that this lady was pale Sharon alikuwa, walikuwa wanamwambia, the boss alikuwa anamwambia, tumekununua pesa mingi sana, umefanya tukafilisika, and for now we will not be paying you, tunataka ufanye kazi and tutakupea pesa yako at the end of the contract, which was not according to the agreement this lady had with the office, unaona? So anaambiwa wewe unafaa kukaa tu ufanye kazi and meanwhile we will pay you after doing what, after tutakulipa, yani after the contract, eh? Which this lady according to Sharon hakufeel poa because this was not among the agreement that they had with the office and this the boss that alikuwa nayo. According to when I tried reaching the agent mwenye alimpeleka Saudi, so this agent, she was a bit arrogant. She was not able to explain to me exactly what the kind of situation this lady was. The only thing alikuwa ananiambia, she was giving me a fake promises, telling me, everything is just all right. This lady is doing good. I've talked to the office in Saudi, and the office in Saudi, they are responding and telling me that this lady is just ako sawa kabisa. There is nothing wrong. Eh? Meanwhile, I started pushing this. I started pushing this because it was now one week. Come on Thursday, this is the last, this last Thursday. Ikanifikia. So kunifikia, so I had to question this lady. Nilikuwa namuuliza maswali, namuuliza maswali kuhusiana na if you are working, alikuwa ananiambia sijui go to NEA, go and search if this company is authorized ama nini nini hizi, hii kama hii company imekuwa legalized to work hapo mara sijui nini. Nikamwambia the first thing I was not, mimi sikuwa naogopa kabisa yani kufuatilia kitu, unaona. Nikamwambia is now like unatupa ule msichana kwa sababu akitoka maeneo za Kenya, you are the people who promised this lady, mkamwambia kwamba you will be there for her if anything happens to her, make sure you call us because we will Act upon it, unaona? But baadaye wakifika huko ni kama sasa this lady now was giving up on them, is like, now my contract and you guys is done, you go and work in Saudi, my money I was paid and I'm good, let me just continue living my good life. Wakati wale wengine, even though wanapata shida, they cannot even reach this lady, unaona? So the person mwenye aliwapeleka huko, the agent, ako like too arrogant, anakuongelesha venye anafikiria, she's not even that response, yani like akui na ile utu. If somebody even is suffering somewhere, ana ile utu, unaona kabisa,
Okay, MC, which office are you talking of?
Yes.
The name of the office?
The office in Saudi, the office in Kenya. The agency that, okay, it's called Jovera Agency Limited.
In Kenya.
Jovera Agency Limited, located in along Jeevanjee Twiga House, floor 445. Eh? Twiga Building. That is, they are operating in Twiga Building. That is along opposite Jeevanjee, eh? Opposite Jeevanjee, and then next to Meridian Hotel, floor number 4, room 45. Eh? I know everything. I was there. So this is where this lady was taken, and they had all of those, wakaambiwa everything hadi wakapelekwa Saudi. So hizi vitu zote zinafanyika. Meanwhile, if that lady anajaribu kuelezea huyu agent wake mwenye alimpeleka huko, anamwambia, this and this is happening to me and you promised us hata utatuachilia, but now she's not even doing the right thing, unaona? The first thing I did, wacha nikwambie Ivano, the first thing I did as when I was doing this analysis, nilisema because this is, anasema kwamba we are authorized to do everything, sisi tuko sawa kabisa, we have licenses of operating. Nikamwambia, wait, let me just do this. If you go and check this company inaitwa yani Jovera Agency Limited, eh? You hata wewe mwenyewe ukienda kucheck, because it is a private sector, haijakuwa owned by the government. The first thing, kwa list ya NEA, this office is not existing there. Hata wewe mwenyewe ukienda kuangalia katika zile ofisi ambazo the private sectors, the agencies that are being allowed to operate in Kenya, Jovera Agency is not yani haiko kabisa. Inamaanisha if they were there, it means that right now they are operating under expired license. Unaona? If not, it means that this company is not registered by NEA. They are working, sijui venye wana operate vitu zao kabisa. Ila niliangalia, when you look at that company, when you search there kwa list ya NEA kabisa, this company is not there. The Jovera Agency Limited is not there at all at all. But ukiangalia kwa, like, they have their own page, ukiangalia ziko, but ukienda kwa the main hautaipata kabisa. Ukienda pale kwa zile ofisi ambazo zimekuwa authorized by NEA, the agencies that have been authorized by NEA, haiko kabisa, unaona? So after that, umejua mimi nimenyamaza tu. I was trying, just to tell her, why are you doing this? Why are you doing this? Why can't you just help this lady? They are communicating with a certain agency in Saudi and they were to act upon it. Meanwhile, mpaka sasa hivi nakwambia, hata mimi kwanza nimekula block, eh? She just blocked me. I mean, blocked sasa hivi. I mean, blocked. Ameniambia like, don't this matter sasa iko kwa sijui agency, don't text me again. And then after that she just blocked me. Unaona? The lady right now I'm speaking to you, there is, yeah.
MC,
Yes.
kwa hivyo can you please explain to us the what is wrong with Magdalene, as in amekuwa akipitia mashida kama gani?
So
For how long has she not been paid?
okay, since the 19th of April, this lady has not been paid since the 19th of April, unaona? So venye nilikuja na hiyo issue and I was raising this issue and I nika raise issue like I was concerned, I even went to their offices, eh? So hapo kufika hapo sasa ndiyo sasa wakapiga simu, eh? After kupiga simu pale kwenye ofisi, and then ofisi kapigia ule bosi akamuuliza, why are you not, eti yo huyu msichana alikuwa anasema kuna issues. Nikamwambia, I told the agent mwenye alimpeleka huko, make sure that this girl go back to the office so that this problem can be solved pale kwa ofisi zao, unaona? They should take this lady back to the office wa solve juu shida ambazo alikuwa anasema kwamba hajalipwa. Hiyo ni the first thing. There is a time that this lady was beaten, alipigwa na chuma, hadi kwa mkono na mkono wake ulikuwa umevimba, unaona? And the other thing ni kwamba alikuwa anafungiwa gas, yeah? Akishafungiwa gas, these people are going, sijui wanaenda wapi, they are buying cooked, they are buying hizo chakula kutoka nje, wanakuja wanakula, wakishakula everything is fine, yeah, everything is just fine. So hiyo sasa these complaints alikuwa amezicompile, yani alikuwa na hizi complaints. So the only thing nikamwambia, because this lady ako na hizi mashida zote, what I need you guys to do for me is take this lady back to the office, msolve hizi kesi pale kwa ofisi so that you can come back if possible, mrudi kwa nyumba kama kesi zote zimesolviwa pale kwa ofisi. Meanwhile, there is when the agent mwenye ako hapa Kenya akapiga simu huko, umesikia? Kupiga simu huko, they forced this lady, waka forced Sharon azungumze kwa simu, unasikia?
Azungumuze kwa simu. Yani this problem should be solved just through the phone. Yet according to my venye mimi nilikuwa nimemwambia, according to what I thought, nilikuwa nimemwambia they should take this lady back to the office, they solve all of this problem to pale kwa ofisi. Just tell me, Ivano, how do you think wewe hata mwenyewe, how can you accuse people, the same people you are living in, yani unaishi nao, you want to accuse them na wao pia wamesimama hapo because there is nobody. Umepewa simu, wewe unapiga simu and the same time these people are there watching, they are looking at you like this because simu umepewa uongee na wao, sasa waambie kila kitu iko sawa. Do you think this is possible? Do you think unaweza jiexpress, yani express zile vitu ambavyo unapitia, eti mara kupigwa, kunyang'anywa nini? So this lady was able to just mention a few, like oh, kufungiwa gesi, unasikia? Kufungiwa gesi, na the other part ilikuwa ni kutolipwa, umesikia? And then boss wake akamwambia sasa eti oh, juu umeshasema hivyo watamlipa, unasikia? After that wakaniambia sasa, oh, everything has been solved, everything is just okay, this lady is just, oh, sijui nini nini, eti sasa ako sawa kabisa, eti this lady kila kitu imekuwa solved. And then I just told this agent mwenye ako Kenya, nikamwambia, why are you now not using, how can you tell somebody yani msolve issues through the phone? How is that possible? Why could you just decide huyu msichana apelekwe mpaka kwa ofisi, you guys discuss this, all of these issues pale kwa ofisi? Because this one now niliona somebody angekuwa na ile freedom ya kujiexpress, yet you are giving this lady a difficult time whereby mnamwambia aseme zile shida ambazo anazipitia while these people are there. Hii ilikuwa ni Friday, it was on Friday. I pushed it. Come Thursday nilikuwa na push na push, so ikifika Friday hapo majioni they acted upon it, unaona? So the only changes that they made was sijui wameongea through the phone and everything was solved, you see? Yeah. Any question?
As we talk,
Yeah.
have you talked with the lady at Saudi Arabia?
Yeah. Even right now I was talking to her, hata nilikuwa nataka if possible she can join our live, but ameniambia the first thing ni kwamba alikatiwa wifi, eh? Walimkatia wifi. Apart, yani alikatiwa wifi whereby sasa saizi anatumia bundles, whereby like for her just to text me is like she's using almost, like in a day she's using almost 400, you see, just to text me, unaona? So imekuwa like that cost, so she was not able to even join the live, eh? Because I wanted, if possible, the lady was could come and join our live so that she can express herself.
Okay. Okay, MC.
Yes.
Where did the lady get the credit from?
Okay, this lady anatumiwa pesa all the way from home, unaona? Anatumiwa pesa kutoka kwa the sister ambayo mwenye yani ako nyumbani, umesikia? So this lady was not even able to express this. Angalia, kuna ile shida ambazo kunazo even you cannot express, yani hauwezi ambia familia. Umejua mbona? The mom kwanza ako na ile the blood pressure, unaona? Hiyo high blood pressure, eh? Whereby akipata mshtuko eti yo the daughter ako kwa shida kubwa kama hiyo, it is again another blow, unaona? Another blow to the family, umesikia? Kwanza Sharon ni mtu ambaye ako na mtoto, eh? Ako na mtoto, eh? And she's the sole breadwinner, yani ana provide for the family, yeah? The main reason why she went there, to provide for the family, because yeye afadhali yeye anaweza saidia, unaona? Yeah, it's just sasa hata familia hakuwa anataka kueleza familia kwa sababu she was trying to just tell the mom that everything is fine, it's fine, unaona? Mpaka sasa ikabidi sasa apigie mama, amwambie mama, naye mimi naye siko sawa, unaona? The agent kwa sasa hivi hata ameniblock.
Okay, MC.
Yes.
Okay, up to now, you want to tell me she has not even been paid?
Let me just, yeah, I've just confirmed to her walikuwa wamedecide on Friday watakuwa watamlipa zile pesa ambazo alikuwa nazo, umesikia? Alifaa kulipwa hizo pesa. Alafu the other thing ni kwamba nilikuwa nimewambia huyu msichana kwa sababu of this threat that this lady is receiving, anaambiwa kwanza eti wewe tulikununulia pesa mingi, eti wewe utajua hapa si Kenya, hapa ni Saudi. Wewe hiyo assaults and ile kuzimiwa gas, this lady is not, imagine, you know the kind, you know, you ladies are always delicate, eh? There are these things that ladies do need, eh? If you're not being provided for, where will you get them? Umefungiwa wewe kwa nyumba. If these people are getting out, unafungiwa kwa room yako hapo na unaenda, wanakufungia hapo kwa room yako, wanaenda hivyo kabisa, unaona? You are living on only water na kuwekewa sukari sijui nini, and then you are good, unaona? You ladies are always delicate. There are these special things that you ladies need. Hiyo kama upewi sasa, where do you get them? You know the kind of situation that lady is. So the only thing I told the office, what they need to do is just take back this lady to the office. Everything should be solved pale kwa ofisi, and then from there everything could be fine, unaona? Agent ni mambo ya kuambia tu watu kuongo, uongo, uongo 24/7. I even hate that lies because this lady, yeye kazi yake ni uongo tupu. She believes in lie. I don't know, alidanganywa eti through lies you can make a living through lies. You want to lie to everybody every time. Ana nikimpigia nikimuuliza, mpaka sasa hivi yeye amenipiga block, eh, because of telling her the truth.
Okay, MC.
Anasema yes.
Wacha tusikie from the comment section vile watu wanasema, alafu tutaweka namba ya hiyo ofisi, tutaweka kila kitu hapo.
Yeah. Yes.
Okay, bye.
Okay.
Do you have anything to add?
Okay, mine is just to, okay, mine, I think this agency ambayo ina operate hapa Kenya, if they are not meeting the illegal requirements needed by the government, I think they should not be allowed to operate. And ladies who are going there, outside this country to look for job through this agency, I think you are at high risk of being part, yani being like, being among these ladies who are suffering in Saudi. Yeah? Because if Sharon today, Sharon become the first victim of this, I mean, there are many people are going to suffer the same way this Sharon is suffering. You see, if the agency is operating under expired license or this agency is not that permitted to work, you guys, you are risking at all, because if somebody is alikupeleka huko and then the agency alikuwa anatumia an expired what, these nini zao zilikuwa zisha expire, why do you need guys to go there? Because you're going to be exploited, unaona? It's like now you are going to be exploited because you don't have the illegal requirement, sijui nini, they don't have the legal requirements. Sasa wakikupeleka huko, the same time watakuassume, because wanajua wakianza kufuatilia hii kitu sijui wameenda wapi, wanajua they are operating under expired license. Now hawataki mambo, oh, wanaweza kuassume waseme hata hukujui, unaona? Totally they know nothing about you, you see. So ladies, if your guys, you're going there, anybody who is going there through this agency, I'm telling you, you are at high risk. Avoid this agency, yeah? Because Giovera Limited, yeah, Giovera Agency Limited, they are not a good agency to travel with. So guys, just take care and assume these people. Yeah, that's the only thing I can tell Kenyans.
Okay, thank you so much, and let us hear from the comment section, okay?
Okay, thank you.
Okay, bye.
Bye.